Kitu cha somo kinasema vizuizi katika uchumi. Sema vizuizi katika uchumi. Sema vizuizi katika uchumi. Haleluya. Kuna kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho tunataka ujifunze. Cha msingi sana leo. Baba, nakusihi fungua fahamu za watu hao wapate kuelewa kile ambacho utakachozungumza nao. Na kusihi Roho Mtakatifu, nipe neema yako na ufunuo juu ya watu hao. Maana neno lako linasema ulituma neno kuwaponya. Asante maana umelituma neno hili kwa ajili ya uchumi wao. Roho Mungu aponye katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wape utulivu wa kusikiliza, wape usikivu, fungua masikio ya rohoni. Fungua masikio ya rohoni upate kunisikiliza na kunielewa. Na neno hili likae baraka uponyaji kwa kila ambaye yuko hapa. Amen. Unapoona Mungu ananipa somo kama hili hapa, ujue Mungu kuna kitu anataka kutengeneza katikati yetu. Na ni kwa anataka kutengeneza nini? Kuna matajiri wanatakiwa wazaliwe kwenye ibada. Kuna maskini ndio maana hata hawezi kupiga makofi. Kuna matajiri wanatakiwa wazaliwe kwenye ibada ya leo. Sio wengi, wachache sana wenye imani. Sio wengi, ni mmoja tu. Tajiri mmoja tu atakuwa azaliwe leo. Nikwambie nani? Nikwambie nani? Mwenye utayari, mwenye kutaka kusikiliza na mwenye imani. Basi, ndio huyo tu. Kuna tajiri mmoja anatakiwa kuzaliwa leo. Haleluya. Kuna tajiri anazaliwa, lakini pia kuna matajiri wengine leo wanaopandishwa viwango vya madaraja yao ya utajiri. Hakuna, nianze na somo hili hapo, ndo naanza somo namna hii. Hakuna kitu kibaya ndani ya kanisa. Ndani nini? Kama umaskini. Nakwambia ukweli, umaskini ni mbaya. Wanaosema tusihubiri habari ya uchumi, Mungu awasamee. Umaskini nini? Ni nini? Hivi unajua hata sisi wahubiri tukiwa maskini kuna aina fulani ya watu tutapata. Sasa una kiraka hapa kwenye nini? Kwenye suruale. Kiatu kimetoboka kinaonyesha kina nini? Ngozi imepigwa nini? Kiraka. Yesu ni Bwana. Kuna vingine ambavyo haviwaingi watu, mtu anaanza kuangalia ile kiraka. Haleluya. Hakuna kitu kibaya pia kama hichi watu wa Yesu uokoke alafu pia sio tajiri. Kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuzimu. Nimefunga macho yangu. Tumechukua maskini ataenda kuzimu. Nimesema kuna uwezekano. Unajua kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya umaskini husababisha kitu kinaitwa mawazo mabaya. Na kumbuka kuna njia tatu za kumkosea Mungu: mawazo, matendo, maneno. Unaweza usitende ukawaza, unaweza usiwaze ukanena. Haleluya. Mfano mmoja mzuri, mtu ambaye umekuwa naye katika wokovu, Mungu unamwona anamwita yeye, alafu wewe maisha yako yanazidi kuwa magumu, utaanza kumfikiria vibaya. Mmeanza biashara pamoja wote pale, yeye biashara yake iko mbali sasa hivi hatari, wewe biashara yako imekufa na sasa hivi kuna fungua ya tatu, yeye kwa kile moja imesimamaga kama vile imesimamia ukucha, wanasema Kiswahili cha mjini. Imesimamia nini? Ya kwako kuna huku na lema lema. Utaanza kumwazia mabaya. Ukisikia mtu ana naomba leo nikuondolee hichi kitu. Ukisikia watu wanaosema Freemason, huyu ni Freemason, asilimia kubwa ni watu ambao ni maskini. Kama una tabia hiyo, ondoa hiyo kitu kwenye mdomo wako. Kama una tabia kuonyoshea vidole watu Freemason, Freemason, ondoa hicho kitu kwenye mdomo wako. Mimi nitakuuliza swali la kwanza, ufrimaso wa kwake wewe uliupimaje? Ulijuaje? Wakati anaingia Freemason ulikuwa naye? Unaponiambia ni Freemason, maana yake kule Freemason na ulienda. Kwa hiyo ukamshuhudia akiwa anaingia mkataba na Freemason. Wengi hatujaenda, ila mawazo ya kimaskini yanatufanya kufikiri vibaya juu ya wenzetu. Nikuulize swali moja, mali ya jirani yako inakuhusu nini?
Kwa nini tubakie kuzungumza na kufikiri mabaya juu ya mali ya jirani zetu badala kufikiria juu ya maisha yetu? Ni kwa sababu ya ujinga unaosababishwa na umasikini. Ukiona wewe uko busy kufikiri maisha ya mtu mwingine, una dalili zote za umasikini kwenye maisha yako. Tajiri yoyote ana sifa mojawapo. Sifa ya kwanza, tajiri yuko busy. Dalili za kwanza za kwanza kuwa tajiri, umbea utaweka pembeni. Lakini dalili za kuendelea kuwa kwenye umaskini ni kuamka asubuhi kabla hujapiga mswaki uende kwa jirani kutafuta ubuyu, umbea. Dalili za kuendelea kutaka kuwa umaskini ni dalili za unapoona wenzako wakiendesha magari, wanajenga nyumba, kuanza kusema huyu ni Freemason amejiunga. Siri ya mali ya mwanadamu aijuae ni Mungu. Tosha. Amepatia Freemason, inakuhusu nini? Amepatia katika njia halali, inakuhusu nini? Mali ya kwake, mali ya kwako. Anafaidi yeye au wewe? Unapanda hilo gari wewe au yeye anaendesha? Hiyo nyumba unaishi wewe, anaishi yeye. Inakuhusu nini? Ni dalili za nini hizo? Umaskini. Nataka niziondoe kwenye vinywa vyenu na kwenye fikra zenu. Kama uko hapa nisamehe. Na watu wa kwanza ambao tumekuwa wambea kuliko watu wote ni watu ambao tuko makanisani. Sana sana sisi ambao tumejifanya tumeokoka. Wengi tunajifanya tuko rohoni. Tumekuwa manabii wa kutabiri maisha ya watu. Tuko busy kutabiri. Tuko busy? Yule baba siku hizi amejiunga. Amejiunga. Unatabiri. Amejiunga. Amejiunga wapi? Freemason ulikuwepo naye? Akati anaandikisha mkataba ulikuwepo? Cha kwanza tukiweza kutaka kutoka kwenye umaskini, badilishe kufikiri kwetu na kutazama kwetu. Narudia kwa sauti kubwa. Ukitaka kuanza kubadilisha mfumo na mtazamo wa umasikini, badilisha fikira zako na kutazama kwako. Kwa nini wanadamu sisi tupo busy sana kufuatilia maisha ya watu kuliko kufuatilia maisha yetu wenyewe? Kwa nini huo muda ambao unakaa kufikiri maisha ya John, kwa nini usitumie kufikiria maisha yako kwamba kwa nini mpaka leo maisha yako yako hivyo? Huo muda ambao unatumia kufikiri maisha ya jirani yako, maisha ya rafiki yako, maisha ya ndugu zako, ungetumia nguvu hiyo nyingi sana kufikiria maisha yako. Yamkini hapo hapo kwenye kufikiri Mungu akakupa wazo jipya. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tangia tumekutana na wazazi wetu wakiwa kwenye mawazo ya kimaskini, na sisi tukiwa kwenye mawazo ya kimaskini, tukakutana na marafiki wa umasikini, tukatembea na huo umasikini, na bado tunataka Mungu atutajirisha. Mungu hawezi kutajirisha pasipo kubadilisha hapa hapa kwenye kufikiri kwako. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Hiyo tu ilikuwa ni introduction kidogo kwenye somo langu leo. Ni kufunguliwa kiuchumi. Naanza kwa kufungua fahamu wako. Tubadilike kwanza katika swala hili hapa ambalo nataka niwafundishe leo. Katika kizuizi cha namba moja kinachotutesa sana kwenye eneo la uchumi ni juu ya mawazo na tunayazungumza kwenye vinywa vyetu. Na kumbuka, mtu azungumzi kwenye kinywa asichokifikiria, anakifikiria ndicho akizungumze. Unapomwona mtu anachokiongea ujue ndicho alichokuwa anakifikiria, hakijatoka bahati mbaya. Ukiona mtu anatukana, hakunaga tusi la bahati mbaya. Lile tusi lilikaaga kwenye moyo, limekaa kama vile kwenye kabati, alafu linapasuka. Pu! Hakuna cha nisameheni, hakuna cha bahati mbaya, ni kabati lako limetoa kile ambacho kimehifadhiwa ndani. Kabla ya maombi tufunguliwe kwanza fahamu. Umesemaje? Na katika eneo la uchumi, kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana kufunguliwa ni ile eneo ufahamu. Jana nilikuwa nasoma Yohana 17, tulisoma Yohana 17 kwenye ile mstari wa 17. Anasema uwatakase kwa ile kweli, Neno lako ndio kweli. Ila kitu ambacho ni cha ajabu kwa watu wengi, wengi wametakaswa katika kweli ya kumjua Mungu katika eneo la utakatifu, lakini watu wengi hawajatakaswa katika kweli ya kujua eneo la uchumi, kwamba wafanye nini ili wafanikiwe katika uchumi wa kimungu. Sasa kama unataka kufanikiwa katika eneo la uchumi wa kimungu, cha kwanza anza kubadilika katika eneo la kufikiri kwako. Kufikiri kwako. Mimi nimekaa na watu ambao ni matajiri. Hakuna tajiri ambaye ana muda wa umbea. Ukikuta tajiri mwenye muda wa umbea hajawa tajiri, ana hela ya kubadilisha mboga. Umesemaje? Hamwezi kunijibu hapo. Ukimkuta tajiri ambaye bado yuko kwenye umbea, yule tajiri sio tajiri. Yule tajiri ana hela ya kubadilisha mboga. Okay. Hapo nilikuwa tuna utangulizi, sasa nakuja kwenye somo lenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Lakini katika kizuizi cha namba 1 ni hicho. Kizuizi namba 1 katika eneo la uchumi ambacho nimekufundisha kama utani fulani, kama kwa kusema fulani, ni hicho ambacho nimekwambia. Kizuizi namba 1 kinachoweza kusababisha kizuizi katika uchumi wako ni vile unavyofikiri, ni vile ninavyofikiri. Kama unaweza kuandika, waandika sentensi hiyo. Kizuizi namba 1 kinachonitesa katika eneo la uchumi au kinachoweza kunizuia katika eneo la uchumi ni vile ninavyofikiri na kutazama. Malizia na hapo, na kutazama. Ni vile ninavyofikiri na kutazama. Kama nilivyokuzungumzia, hiyo sentensi iko kwenye ufafanuzi kwenye maelezo ya kwanza ambayo nimezungumza. Haleluya. Lakini naomba nisikilize. Katika kitu ambacho pia ni cha msingi sana cha kuelewa. Katika kitu cha kwanza kufanyaje? Cha kuelewa. Elewa pointi hii moja. Elewa nini? Familia nyingi ambazo watu wa Yesu tumetoka. Familia nyingi ambazo tumefanyaje? Familia nyingi ambazo tumefanyaje? Wengi tumetoka katika familia za kimaskini. Na ndio maana kizuizi cha kwanza katika uchumi wetu pia kinatokana na familia zetu tulipotoka. Kwa sababu hizi zifuatazo, nitakupa sababu. Nisikilize. Chochote ambacho hakipo kwenye maisha yako, unapotaka kuanza kiwepo kwenye maisha yako, ujue kile kitu ni vita. Narudia. Chochote ambacho hakipo kwenye maisha yako, ambacho ni kizuri, nazungumzia kizuri, unapoanza kutaka kukiapply, yani unapoanza kutaka kukuweka kwenye maisha yako, ujue kitu cha kwanza utakachokutana nacho pale, lazima ukutane na kitu kinachoitwa nini? Kwa sauti kubwa, nini? Vita. Watu wengi hawajaelewa uchumi ni vita. Wanaelewa tu kwamba kuna kufanya kazi akafanikiwa, kuna kufanya biashara akafanikiwa. Familia nyingi tulikotoka watu wa Yesu ni familia, naona ni wachache. Ni wachache. Lakini asilimia kubwa ya familia nyingi tulikotoka watu wa Yesu ni familia ambazo sisi wenyewe ndio tunararua mapori njia itoke tupite. Kwenye kurarua pori pale tunakutana na kitu kinachoitwa vita. Nini? Nini? Sasa katika eneo la kufanikiwa kiuchumi lazima pia uelewe kwamba kuna vitu vikuu viwili vyenye kumsaidia mtu kufanikiwa kiuchumi. Cha kwanza, nguvu ya kiroho. Nguvu ya nini? Nini? Sasa katika ile nguvu ya kiroho kumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Nguvu ya kiroho upande wa Mungu na nguvu ya kiroho upande wa giza. Lazima ujue hicho kitu. Kama mtu hatafanikiwa katika upande wa Mungu, ujue basi upande wa pili wa giza lazima utamfanikisha. Kwa nini watu wengi hutegemea nguvu ya kiroho? Kumbuka ninapozungumzia nguvu za kiroho, nazungumzia nguvu za kimungu au nguvu za nini? Za kishetani. Ulimwengu wa roho umebeba wafalme wakuu, nilishawafundisha. Wangapi? Wawili. Ambao ni nani? Mungu Na nani? Shetani yuko kwenye ulimwengu wa roho na Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Nilishawaambia kitu hichi kimoja ambacho sitaki tena kukuambia, lakini acha nikwambie kwa ajili ya mtu mwingine. Mwe kujiuliza swali moja, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Nyumba ya mganga wa kienyeji ni nyasi. Unaona, unamwambia mganga nataka kuwa nini? Nataka kuwa tajiri. Yeye mwenyewe anaishi kwenye nyumba ya nini? Katika hali ya kawaida vile ni magharibi na nini? Magharibi na mashariki. Mganga mwenyewe anaishi kwenye nyumba nini? Unamwambia nipe utajiri. Na kweli anakupa. Kinachompa mganga kukupa utajiri sio nyumba ya nyasi unaoikuta. Unachoenda kwa mganga wa kienyeji kukutafuta ni nguvu ya kiroho, sio pesa, sio mtaji. Anakupa kitu kinachoitwa nguvu ya kiroho. Sema nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho ya kishetani. Ile nguvu ya kiroho ya kishetani ndio inakuja sasa kuanza kumfanikisha mtu katika hali ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Ninachotaka kukuonyesha nini? Nisije nikakuvuruga. Nimesema katika kitu cha kwanza hichi kitu nishakizungumza. Katika kitu cha kwanza kinachomfanikisha mtu ni nguvu ya kiroho. Sasa hiyo nguvu ya kiroho inatokea wapi? Upande wa Mungu au upande wa shetani? Kwa nini nguvu ya kiroho? Nguvu ya kiroho kwa sababu moja zifuatayo. Kumbuka nimekwambia uchumi wetu ni nini? Nimesema uchumi ni nini? Au kuna mtu amefanikiwa kirahisi? Yupo? Yamkini wapo. Uchumi ni vita, watu wa Yesu. Nimesemaje? Naona watu hapa wananijibu vizuri. Nimesemaje? Ukishajua uchumi ni vita, cha kwanza unapoenda kwenye kupambana na uchumi, utaenda kwenye akili yako ukijua kwamba naenda kupigana vita. Utafanyaje? Ukishajua naenda kupigana vita, utajipanga kwenda kupigana vita. Hautaenda kusema natafuta pesa, utasema naenda kupigana vita. Hicho kitu ukishaweka kwenye kichwa chako, utaanza kutafuta kama ni kupigana vita, nitafute mbinu na silaha za kivita. Ufanyaje? Watu wengi, narudia, watu wengi hufanya biashara wakijua biashara atafanikiwa tu, Mungu atanisaidia. Mungu atakusaidia, sawa, hatujakataa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, mwisho unanisikiliza? Kina mwisho ananielewa vizuri sana, kina Masawe. Kina John mnanisikiliza? Mnanisikiliza? Wakina mwisho ananielewa vizuri. Aina fulani ya kabila fulani, sitaki nitaje jina lake sasa nikapigwa. 10% mnaona wanafanikiwa kiuchumi, lakini hakuna kabila ambalo ni wachawi katika eneo la uchumi kama nini? Hilo kabila fulani la kwetu zuri. Mtu asikudanganye. Mtu afanyaje? Ni wapambanaji kweli wazuri sana, lakini wao wameshajuaga siri ya mafanikio ya kiuchumi. Hawamejuaga ni hii moja, lazima iwe na nguvu ya kiroho. Lazima iwe na nini? Kwa sababu wameshajua uchumi ni nini. Walipojua uchumi ni vita, wakaamua wengi kutoa sadaka. Mtoto mmoja anatolewa sadaka, huyo anatunzwa, yuko pale nyumbani. Shia kwa chizi huyo. Tule tupe pesa. Sasa achana nao sasa. Mimi nataka nije kwenye upande wetu sisi ambao tunamtegemea Mungu aliye hai. Nachotaka kukuonyesha akili yako ianze kuelewa uchumi ni vita. Nimesemaje? Ukijua uchumi ni vita, utaanza kujipanga kiufahamu, kisaikolojia na kimdomo na kimwili na kila kitu. Nimesemaje? Sio kwamba watu hawafanyi kazi, watu wa Yesu mnafanya kazi. Nikikuuliza wewe, hizo biashara zako ulizozifungua karibia 10 na hivi, tujiulize swali moja. Ingelikuwa ni ile biashara moja umesimama nayo mpaka leo, ungekuwa wapi? Nikikuuliza mara ngapi umelima shambani, utaniambia mara nyingi sana. Hivi mara ngapi umevuna shambani? Mara nyingi sana. Yale mavuno yako wapi?
Nitakuuliza, okay, kila mmoja ana njia zake za kupata pesa. Umepata pesa mara ngapi? Hivi kama ungekuwa umeunganisha zile hatua zako za kupata pesa, na sasa hivi ungekuwa tajiri kwa namna gani? Maana nakwambia uchumi ni vita. Nimesemaje? Nimesemaje? Ukijua uchumi ni vita, hautaingia kwenye uchumi kirahisi kibinadamu. Utaenda na zana moja ya kwanza, naenda kupigana. Wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Nisikilize. Isha hapo, nisikilize. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Hapa tunakutana na watu wangapi? Unaposikia neno talanta lina maana nyingi kwenye Biblia. Ina maana ya pesa, lakini pia ina maana ya vipawa. Lakini leo nataka nikufundishe katika eneo la pesa. Haleluya. Haleluya. Hawa ni watu watatu ambao wamekopeshewa pesa. Mmoja talanta 5, mwingine talanta ngapi? Mwingine. Sasa hapa kumbuka kichwa changu cha somo kinasema nini? Vizuizi katika uchumi. Huyu wa kwanza akazalisha talanta 5 kama alizopewa 5. Huyu wa pili naye akazalisha, lakini huyu mmoja akashindwa kuzalisha, akaogopa kwamba atapoteza. Unajua nini ambacho kimetokea kwa hawa watu? Wa kwanza alizalisha kwa sababu mbele yake hakuwa kitu kinachoitwa mipaka, au kwa lugha rahisi vizuizi. Huyu wa mwisho kwa nini alishindwa kuzalisha? Huyu hapa tunakutana alikuwa na kizuizi kikubwa ambacho kimemsababisha kushindwa kuzalisha. Unajua kizuizi gani? Vita, sawa, vita gani? Na mtu mmoja anaweza kaniambia hapa, kwa nini mtu haja kuzalisha? Naomba mtu mmoja akinijibu nitampa zawadi hapa. Huyu wa kwanza alizalisha, wa pili akazalisha, wa tatu hakuzalisha. Kwa nini wa kwanza amezalisha, wa pili amezalisha, wa tatu akaogopa kuzalisha? Kwenye maisha yetu sisi wanadamu, naomba nisikilize. Mungu alipotuumba kila mmoja alimpa ufahamu. Lakini ukweli ni huu hapa. Hatuwezi kufanana katika maisha. Kitu cha kwanza kinachotutofautisha kwenye maisha ni kule kufikiri kwetu. Kitu cha kwanza nilichokufundisha. Huyu wa talanta moja anamwambia naliwaza, naliongea mwenyewe, aliongea mwenyewe kwamba naliogopa. Naliwaza ya kwamba wewe bosi ni mkali. Naweza nikafanya biashara nikafeli, alafu ukaja ukataka talanta ya kwako. Kwa lugha rahisi, huyu hapa alikuwa na kitu kinachoitwa kizuizi katika uchumi wake. Na kizuizi cha kwanza katika uchumi wake ni kule kufikiri na kutazama kwake. Ukweli ni hapa. Kuna watu Mungu ametupa neema. Kuna watu maisha yao yapo juu kama huyo wa talanta 5. Kuna watu wenye maisha ya kati kama wa talanta 2. Na kuna watu wenye maisha ya chini wenye talanta 1. Unapoona uchumi wako hauzai, ujue mbele yako kuna kitu kinachoitwa kizuizi.
Huyu mwenye talanta moja ndio tumemuona na kizuizi, mwenye talanta 5 na 2 hatukuona na kizuizi chake. Wao waliweza kuvuka vizuizi wakafanikiwa katika kuzalisha. Lakini wa talanta moja tukamwona akiwa na kizuizi cha kwanza kinachoitwa hofu. Kizuizi, sema kizuizi. Kwa Waingereza wanasema barrier. Watu wote ambao tumetembea na gari, hata na wewe uko mtaani unapotembeaga, kuna barrier ukiwa unatembea hapo ukienda kule Sinai pale, kuna barrier unakutanaga ya maaskari pale. Ile barrier tunasema ni kizuizi. Kazi yao ni kukagua magari. Na kile kizuizi ili kiweze kuwa kizuizi, lazima kuwepo na watu wanaoitwa walinzi wa kizuizi. Watu wengi niliwaambia pointi moja ya msingi, uchumi ni vita. Kama uchumi ni vita, kila mmoja ana kizuizi kulingana na aina fulani ya maisha aliyonayo kwenye maisha yake. Nimesemaje? Kila mmoja ana kizuizi kulingana na aina fulani ya mfumo wa maisha yake. Na asilimia kubwa kizuizi namba moja tunachokutana nacho katika uchumi wetu pia ni aina fulani za roho zilizopo kwenye familia. Kizuizi namba moja pia ambacho tunachokutana nacho katika uchumi wetu, sio kizuizi namba moja, kizuizi mojawapo ni aina fulani ya roho zilizokaa ndani ya familia. Aina fulani nini? Katika kizuizi cha kwanza, katika kizuizi mojawapo, nimesemaje? Katika kizuizi tunachokutana nacho katika uchumi, nimesemaje? Ni roho za nini? Roho za nini? Roho ya kifamilia ni roho ambayo inaweka mipaka, inaweka kizuizi kwamba kwenye hii familia nini kwenye hii familia anawaacha, mnaenda, mtaenda, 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 lakini mkifika hapo kuna kizuizi inaitwa barrier. Na ndani ya hichi kizuizi wako walinzi wanaozungumza kwenye familia na kusema ya kwamba kwenye familia haitakiwi mtu kuvuka, haitakiwi mtu kuvuka, haitakiwi. Akitokea, sikiliza, akitokea wa kuvuka akaenda upande wa pili, amevuka, lakini kile kizuizi na walinzi wa kizuizi watakurudisha pale pale ulipovuka, tena na kurudisha nyuma. Ukitaka kunielewa, angalia familia nyingi. Baba alifanikiwa wakati fulani, lakini baada ya kufanikiwa baba akawa mlevi sana. Kijana anakuja kwenye ile familia naye anaanza kupambana na maisha, anafanikiwa kama baba alivyofanikiwa, tena na zaidi ya baba. Lakini akishafika kiwango fulani tu cha kununua vitu fulani, kufanya maendeleo fulani, unashangaa anaanza kurudishwa nyuma kama baba yake alivyorudishwa nyuma. Mimi nimeshuhudia kitu kimoja ambacho ni kigumu sana. Kuna familia fulani niliwahi kushuhudia, baba alipambana sana. Wakati mimi nakuwa, yule baba nilimkuta anapambana na akawa wa kwanza kwenye yale maeneo kununua mchanga, akanunua na nafikiri na cement, akafanya maendeleo kutaka kufanya maendeleo haraka haraka, ila anataka kubadilisha nyumba yake tu. Yule mzee akawa mlevi sana, akafukuzwa kazi. Kijana wake nakumbuka tumekuwa naye, amekuwa na yeye, amefika kiwango fulani cha maisha, akaanza kubadilisha. Tukasema at least huyu hapa atabadilisha ile familia. Akafika kiwango fulani cha uchumi cha kufanikiwa kwenye maisha yake, akajenga nyumba, akanunua na pikipiki. Alipomaliza kununua pikipiki, akajenga na nyumba. Na kuambia, nilishuhudia kitu cha ajabu mpaka kiliniumiza sana, lakini nilikuja mimi kuelewa kile kitu ambacho kimemtokea yule kijana. Yule kijana alirudi kuwa cha pombe kama baba yake. Baba anakunywa pombe muda wote, naye akarudi kuwa mtu wa kunywa pombe muda wote. Akauza pikipiki, akauza pikipiki hizo zote, akamaliza, akaanza, amejenga nyumba yake, akaanza kungoa dirisha moja baada ya nyingine. Akamaliza, akaanza kuuza bati za jiko. Akarudi kama alivyokuwa baba yake. Kwa nini? Kizuizi kimesimama kwenye familia, kinasema ya kwamba kwenye familia hanyia hamtakaa mvuke hapa, tuko tumewazuia. Akitokea akatokea kelele. Akitokea kama nini?
Yaani ukivuka hapa wewe ni kelele. Wewe ni nani? Kwenye familia wewe ni nani? Wewe kelele ukaenda huku. Ukirudishwa, ukifanyaje? Kuna mawili, kufa au kuwa na hali mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo, kuliko mtu mwingine yeyote. Angalia familia nyingi ya watu ambao kwenye familia kuna kizuizi cha kufanikiwa. Angalia hizo familia. Kwenye hizo familia kama ukimkuta mtu hajasimama vizuri, nakwambia akitokea akafanikiwa, atakuja kupigwa, mwisho atakuja kuwa yeye ndo yeye sana anafika sehemu anaonekana msaada kwenye ile familia. Asipoweza kujua namna gani ya kupambana na kizuizi ambacho kimekaa kwenye familia, nakwambia ataenda, atarudishwa. Yeye ambaye ni msaada wa familia atakuja kuwa omba omba. Yeye ambaye alikuwa anasaidia familia, utakuta inafika sehemu ambapo yeye ndo anasaidiwa yeye badala ya kusaidia tena familia. Unajiuliza nini kimetokea kwenye maisha ya huyu mtu? Nini kimetokea? Huyu mtu alienda akakutana na vizuizi. Na ndani ya kile kizuizi kuna watu wanaitwa walinzi. Wale walinzi wamelinda. Sasa huyu akawa kelele kupambana kuvuka. Alipovuka akaenda upande wa pili. Alipoenda upande wa pili lazima amrudishe pale alipotoka. Kila mmoja na kizuizi cha kwake. Nimesema katika kizuizi mojawapo ni roho za nini? Na katika hizo roho za familia ukaa katika mfumo wa vitu vifuatavyo. Andika, ukaa katika mfumo wa vitu vifuatavyo. Katika kizuizi cha kifamilia ukaa katika mfumo wa vitu vifuatavyo. Ukaa katika mfumo wa vitu vifuatavyo. Namba moja, ulevi. Namba moja, ulevi. Namba mbili, magonjwa. Namba tatu, madeni. Namba nne, kifo. Nimesema namba moja ni nini? Katika hizo roho ambazo ni vizuizi ambazo niko ndani ya familia, mara nyingi ukaa katika mfumo wa ulevi. Kama sio ulevi, magonjwa. Kama sio magonjwa, madeni. Kama sio mfumo wa madeni, utakaa kwenye mfumo wa nini? Wanaoniambia ninachozungumza nabii ni kweli, tunyoshe kidole. Okay, wangapi wanaoniambia nabii hatujui hicho kitu? Kama angalia hicho kizuizi ambacho nazungumzia cha kifamilia kitakaa katika mfumo, akifika level fulani ya kuanza kufanikiwa anakuwa chapombe. Wengine kama alikuwa na kazi nzuri mpaka na kazi anaacha. Nilikutana na mama mmoja juzi, kati ya mwezi hapa. Akawa ananishuhudia juu ya habari ya mume wake. Nilikutana naye siku moja Arusha. Anaambia mume wake yeye kuna wakati anakunywa pombe mpaka hela zinaisha. Zikishaisha anakwambia nipo likizo. Zikishaisha anamaliza, anaanza kutafuta. Anatafuta, akimaliza akizipata nyingi, anakunywa, anamaliza. Na saa hiyo akishakunywa ukimsogelea, ukimwambia hii hatuwezi kufanya maendeleo, anakwambia nipo likizo, na anakuletea no moja pata ona. Anakwambia nipo likizo. Sasa hiyo roho inaweza kumfanya mtu akafanikiwa kiuchumi. Unaweza kuniambia mimi na degree ya business administration. Sawa kabisa, barikiwe, natakiwa uongeze na PhD. Hallelujah. Lakini kama una hiyo elimu ambayo nakufundisha, I tell you sure, na degree yako na PhD yako, I tell you sure utakaa hapo sokoni mpaka ucheke. Hiyo elimu ni nzuri. Hiyo elimu ni nini? Watu wasome, msiache kusoma. Ile elimu nayokufundisha naiongezea katika hiyo elimu ya kimwili ulio nayo, ambayo ni elimu ya kiroho. Na hakuna kitu ambacho ni cha ajabu. Hakuna watu wenye uwezo mkubwa wa biashara kwetu sisi wa Afrika kama nani? Watu ambao hawajasoma. Yaani wanaongeza tu na nyewe watu mlio ambao mjasoma, usikubali nawe kukaa hapo ukasema sijasoma. Wakati mwingine Mungu amekubariki, inaanza kwenda darasani kidogo ujiongezee maarifa. Kuna madarasa mengi, sio lazima uende darasani kwenda kukaa. Ni mpishi. Wakati mwingine kubali ukaajiriwa kwenye hoteli moja nzuri nzuri.
Au ukiweza kwenda chuo, nenda ajisomeshe. Upate nini? Ladha tofauti tofauti. Elimu ni nzuri. Hey, nenda kwenye upishi. Mary hapo uko hapo. Mungu akikubariki anza kwenda hapo kwenye chuo cha upishi. Janet, sio unakubali tu kurizika na hiyo upishi wako. Tunapambana kiroho na kimwili. Nimesema hivi ni watetee wasomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kukufundisha mimi, sikufundishi elimu ya kawaida ya kibinadamu, na kufundisha elimu ya kiroho kukusaidia. Nimekwambia katika hizi roho kitu ambacho kinachoonekana kwenye roho za kifamilia kama kizuizi, nimesema namba moja ni nini? Inakaa katika mfumo wa nini? Ulevi. Nini cha pili? Cha tatu? Cha nne? Huyu mtu ambaye unamuona anapambana kwenye familia, kama kuna kizuizi ambacho kinasema ni kizuizi cha kizuizi cha nini? Kizuizi cha nini? Kilichokaa katika mfumo wa kifo. Ukiwashinda hawa walinzi, kwa sababu kizuizi chochote kina walinzi. Kina nini? Kina nini? Hawa walinzi wanakaa. Angalia, kilichomzuia huyu mwenye talanta moja asizalishe ni kizuizi. Alikuwa na kizuizi kinaitwa nini? Kizuizi cha hofu. Inawezekana bali alikuwa na kizuizi cha kifamilia kama nilichozungumza. Haleluya. Haleluya. Unapotaka kuvuka, unapotaka kufanyaje? Hawa walinzi wanakuambia unavuka kwenda wapi? Fungua kitabu cha Korinto wa kwanza. Namalizia hapo kwa sababu ya muda. Kitabu cha Korinto wa kwanza 16:9. Mwambie mwenzako mapenzi ya Mungu ni ufanikiwe. Mwambie mapenzi ya Mungu ni ufanikiwe. Haleluya. Mapenzi ya Mungu afanyaje? Mwambie wewe umaskini ni mapenzi ya shetani. Haleluya. 16:9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa na wako. Hatuna Biblia. Tushijini na Biblia. Hakuna cha jirani, unaweka Biblia pembeni. Turudie tena kwa pamoja tusome kama imla. Mchungaji Samu sisikii sauti yako, tuimbe kama vile pambio kwa pamoja. Ngoja wengine hawajafungua. Wakorinto wa kwanza 16:9. Tuimbe kwa pamoja. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa. Unapoanza kutaka kufanya biashara, mapenzi ya Mungu, nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Mapenzi ya Mungu kwenye biashara ni ufanikiwe kwenye biashara. Unapoanza kutaka kufanya kazi, mapenzi ya Mungu ni kufanikisha kwenye kazi. Unapoanza kufanya chochote kile, kuna mapenzi ya Mungu nyuma kile ambacho unataka kufanya. Ila wako wakupingao. Na wale wakupingao ndio tunaita nini? Tunaita nini? Vizuizi. Lazima kuwepo na kizuizi ambacho kinasema kwenye familia, hapa nyinyi lazima mkifika level hii mwanze kunywa pombe. Wengine anakuwa anachanganyikiwa kabisa. Hapo ni kwenye magonjwa. Wengine anachanganyikiwa, anakuwa chizi. Mimi nimeletea watu wengi hapa, amekimbia biashara yake, hataki. Na ana biashara kubwa nzuri hujapata ono. Kuna kaka mmoja nakumbuka siku moja alikuja hapa, ni anamfanya biashara mkubwa sana hapa mjini, kubwa sana. Yule jamaa alifanikiwa, akawa ananunua nyumba sehemu popote anapotaka. Akaenda akanunua nyumba fulani. Aliponunua nyumba fulani, akatupiwa roho ya sukari. Na ile kitu ni roho ambayo inatoka nyumbani kwao. Lakini yule mtu akawa njia ya kurushiwa kile kitu. Akaja ameisha, hana hamu tena ya biashara, hana hamu ya chochote, anakaribia kufa. Nikamwangalia, nikamwambia, ukipona utasimama hapa kwenye madhabahu? Baba, nitasimama. Niko na mama yake. Mtu mkidogo, kijana mkubwa mkubwa, lakini ana mama yake. Mama akasema, baba, tutasimama. Alikuwa amerushiwa majini. Nikagusa. Yakatoka. Yalipotoka akaanza kupata afya.
Ndio akakumbuka biashara na mpaka leo yuko kanisani. Hayupo, sio kwamba hayupo, hayupo kanisani. Kwamba ataenda kwenye biashara, lakini hicho kizuizi kilichomzuia cha kwanza si nimemwondolea? Si nimemwondolea? Kumbuka ukivuka kizuizi kuna ambao wanaitwa walinzi wa kizuizi. Unavuka kizuizi lakini kumbuka walinzi wapo. Pale kwenye ile beria pale Sinai, ukiwavuka polisi wakati wamekuwekea beria, ukipiga ile beria yao ukaondoka, watawasha gari, watakufuatilia popote. Kama sio kuwasha gari, watapiga simu mbele ya beria nyingine. Unavuka beria. Na pia jambo hili elewa, waweza kuvuka pia beria ya kwanza, lakini ujue beria ya pili nyingine iko mbele yako. Na ndio maana haitoshi kuja kuombewa kanisani kwenye eneo la uchumi ukatulia ukaenda nyumbani. Unaweza kudhibiti beria ya kwanza na walinzi wa kwanza, lakini kumbuka watapiga simu. Watafanya? Waweza kudhibiti beria ya kwanza kuto kupata kazi, nikakwambia ukapata kazi, lakini watapiga simu kwenye beria ya pili ya kazini. Waweza kuvuka beria ya kufungua biashara, ukafungua biashara tena kubwa nzuri sana, lakini watapiga simu mbele ya ile beria nyingine, mbele ya ile kile kizuizi kingine. Yupo jamaa anakuja kwa kasi sana. Ndio maana haitoshi unapokuja hapa, Mungu naomba unifungulie mlango wa kazi, ukafungulia ukaenda kukaa nyumbani kwako, alafu ukaacha ibada. Haitoshi, Mungu naomba unifungulie mlango wa nini? Wa biashara. Alafu ukafungua biashara, ukaona biashara kubwa pale mjini, alafu ukaenda kukaa nyumbani kwako. Nenda kafanya biashara, lakini ibada ni dawa. Ibada ni dawa. Kwa sababu kizuizi cha kwanza ukivuka, kumbuka wako watakaopiga simu kizuizi cha ngapi? Na maisha ya mwanadamu nimeshakwambia kwamba ni vita. Na nimekwambia uchumi ni nini? Haleluya. Haleluya. Nishakutana na watu wengi. Niliwahi kusema kufanikiwa sio kubarikiwa. Leo unakutana na watu wengi ambao wamefanikiwa kupata milioni 100, milioni 200, milioni 300. Mimi nishakutana nao wengi sana na nimewatabiria hao wengi sana na wamepata hela zao, hela nyingi sana. Lakini waweza kuvuka kuto kupata pesa ukapata hela nyingi sana, lakini mbele yako kama hauna mlinzi, hauna mtu ambaye anakupigania kuondoa kila kizuizi, ujue mbele yako utakutana na wale ambao ni wakali kuliko hawa. Ukiwavuka hawa, hawa hapa watakuwa na hasira ya kusema kwa nini ametuvuka. Kwa wa pili utakao kutana nao watakuwa na hasira mara 7 juu yako. Na ndio maana watu wengine ambao unakuta wamevuka kiwango fulani cha maisha, akifika kiwango fulani cha maisha, ili asiendelee mbele inabidi wamuue. Kwa sababu anajua wakimwacha ni faida gani atakayoipata mbele. Na ndio hao ambao tunakutana nao kwenye familia ambaye akishakuwa msaada, akishakuwa nini? Na ni somo kwako. Kama Mungu amekubariki kwenye familia yako, ndio msaada mkubwa. Mshike Mungu kuliko mtu mwingine yeyote. Kama hutaki kumshika huyu Mungu aliye hai, shika waganga vizuri sana. Nakwambia mimi nakuchana live. Achana hii habari ya kujificha kanisani na kujifanya unategemea Mungu wa kanisani alafu unategemea waganga. Unaamua kutegemea waganga, kawashike vizuri sana. Maana nakwambia kweli, ukifanya tu mchezo umekula kwako. Na nimekwambia kizuizi cha kwanza ambacho tunachokutana nacho, kizuizi mojawapo ni roho za kifamilia. Na hakuna roho zenye nguvu kama roho za kifamilia. Kwa sababu ni roho ambazo huwa zinachora kwenye ulimwengu wa roho mstari. Zinachora na mstari wao ni mstari wa moto. Ole wako uvuke. Kaangalia familia nyingi ambazo watu wengi walikuwa ni msaada. Kama ile familia haikuwa na mtu ambaye ni muombaji, kaangalia lazima utakuta ni marehemu. Kama sio marehemu ni cha pombe. Tena pombe wa mwisho, na tunakaribia kusikilizia kifo chake. Kama sio cha pombe, yuko hoi kitandani, anakaribia kufa. Kilichotokea ni nini? Alivuka kizuizi ambacho hakitakia avuke. Masuala ya kiroho yanahitaji ufahamu watu wa Yesu. Alafu kuna mtu anakuhubiria anakuambia ukishaokoka yote yameisha. Yote? Yote faje? Anakuhubiria anakuambia yote faje? Tunasubiria kupiga makofi, twaenda mbinguni.
Yote faje? Kama hujui hichi kitu, hebu nyamaza kimya. Utakuja kuwafunga watu wa Yesu watateseka na hiyo mbinguni waingie. Haleluya. Mimi kitu ambacho sikijui, kiona mtumishi anakihubiri, siwezi ku comment chochote. Nafunga kinywa sababu sijui ufunuo amepewaje. Wokovu ni kitu cha kwanza. Lakini kuna kitu cha pili kinachoitwa uendelevu katika wokovu. Na kitu cha pili katika uendelevu wa wokovu, kumbuka baada ya kutakasa katika eneo la dhambi, kuna utakaso pia katika eneo la uchumi, katika eneo la ndoa, katika maeneo yote ya maisha yetu. Na ndio maana huduma ya Jiwe la Haki kama sisi hapa tuna mafundisho ya kila namna. Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ndio neno lake ili hapa linakutakasa katika eneo la uchumi wako. Kuna wazazi mko hapa. Mzazi ambaye uko hapa. Mzazi ambaye uko hapa. Narudia mara ya pili. Mzazi ambaye uko hapa. Ninaomba mmemwona mtoto wako ameanza kupiga hatua fulani, muombe kuliko mtoto mwingine yote. Nimesemaje? Mzazi ambaye uko hapa, mmemwona mtoto wako ameanza kufanikiwa kuliko watoto wako wengine, funga na kuomba kwa ajili ya yule mtoto. Tafuta sadaka ya kujiambatanisha na ulinzi kwa ajili ya yule mtoto. Na mtu aliyefanikiwa ndani ya familia ana hatari kubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Ni kama gari ambalo liko speed kali sana. Lina hatari kwa sababu likikutana na chochote kile imeenda. Na ikienda imeisha. Kuna wazazi ambao pia wanaofahamu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wazazi ambao mnaofahamu. Mungu awabariki. Kuna wazazi ambao wako hapa wanaleteaga picha za watoto mpaka picha zimeharibika. Picha zimeharibika, wale wanawekaga picha zingine tu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kwenye familia yako mzazi unanisikiliza, mzazi ambao uko hapa, ukiona mtoto wako hakika ameolewa wa kwanza na wengine wote hawajaolewa, waombee wale ambao hawajaolewa, lakini wa kwanza kumuombea kuliko mwingine yeyote ni yule ambaye kwenye ndoa. Kwa sababu yeye amevuka kizuizi ambacho wengine wameshindwa. Yule ana hatari kubwa kuliko hawa. Japo nao ana hatari ya kuweza kuvuka, lakini yule ana hatari kubwa kwa sababu yule amevuka kwa kulazimisha. Wakati kwenye familia hakuna mtu atakaye kuolewa. Sio kila mtoto wako unayemwona amekuwa chapombe unaanza kumlaani. Mzazi usimlaani. Mzazi usimlaani. Na ambao uko hapa unaweza kuwa pia ni mzazi wa kiroho, umeshakuwa mzazi wa kiroho kwenye familia. Usilaani huyo ndugu yako. Muombee, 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 muombee. Maana hujui kwamba ni kizuizi gani alikutana nacho kwenye ulimwengu wa roho akakigusa kikamsababisha kuwa namna hiyo. Sema jo. Sema Baba, nimesikia neno lako. Ninaomba jambo hili moja.
Jambo hili moja.
Nipe ufahamu.
Nipe ufahamu.
Nipe nguvu.
Nipe nguvu.
Nipe maarifa.
Nipe maarifa.
Namna ya kupambana na hivi vizuizi.
Namna ya kupambana Na hivi vizuizi.
Kama mtumishi wako alivyofundisha.
Kama mtumishi wako alivyofundisha.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Nijue namna gani ya kupigana.
Nijue namna gani ya kupigana.
Nipate nguvu na ujasiri.
Nipate nguvu na ujasiri Wa kupigana kwenye ulimwengu wa roho.
wa kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Omba kidogo, omba. Haufanikiwi kwa sababu unaomba sana. Nikufundishe? Kuna watu wanaomba hujapata ona. Huu uombi wewe ni cha mtoto. Lakini maisha yao yamekataa kupiga hatua ya gogo pale pale. Sio kwa sababu nao wametenda dhambi, wamekosa password fulani ambayo tuleta nini? Maarifa ya kuwapa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini leo umepata wewe. Sasa nitakuwa nikupe ya pili na ya tatu. Ziwe ngapi? Tatu. Ukitoka nazo hizo, I tell you sure. Utakuja kunipa shuhuda hapa watu ambao wana maarifa na ufahamu. Lakini leo ya kwanza, leo nataka nitingishe. Nimekuwa na mfungo wa siku 3 kwa ajili yenu niliwaahidi. Leo na wengine clip fulani kwenye video fulani ambayo tumeweka kwenye mitandao yetu. Jumaa, Alhamisi, Ijumaa na jana.
Ndio nimalizie mfungo wangu wa kuombea uchumi wenu. Wa kufanyaje? Haleluya. Na bado wiki hapa nitaendelea na kuombea uchumi wenu. Narudia, ukiona ibada kama hii ujue kuna matajiri ambao wanatakiwa watokee hapa. Kuna matajiri wanatakiwa wazaliwe na kuna matajiri ambao wanatakiwa wapandishwe viwango vya utajiri. Muulize mwenzako, uko kwenye kundi gani wewe? Yuko kwenye kundi gani yeye? Yuko kwenye kundi gani? La kutokujielewa, la kuzalishwa kwa tajiri mpya, au la kupandishwa daraja? Sasa huwezi kupandishwa daraja kama hujazalishwa. Kuna wengine ni matajiri wapya, kuna wengine leo wanapandishwa madaraja. Katika jina la Yesu. Tajiri mpya ukazaliwa kwenye ibada ya leo.
Amen.
Na yule ambaye ni tajiri Bwana akupe kiwango kingine kipya.
Amen.
Na kiwango kipya kinakujaje? Tajiri mpya anakuja kwa kuondolewa hicho kizuizi. Na wao wako kwenye beria. Huyu wa pili anaondolewa kiwango, na hakuna mtu mwenye vita vikali sasa kama huyu ambaye tayari anataka kupandishwa daraja. Huyu hapa naye ana vita yake vikali, lakini yule pale hao walinzi wake na beria yake, hizo yake ni kikali hujapata ona. Yaani hakuna mwenye hatari mbaya kama yule ambaye ameshavuka. Japo sisi tunamuona huyu ambaye hajavuka na hatari mbaya zaidi. Lakini yule yani ni sana huduma hapa. Anayeanza huduma ataanza kwa ugumu sana. Lakini ni tofauti na Nabii Frank ambaye nimefika kiwango hichi hapa. Mimi ndo na hatari kuliko mtu mwingine yote. Kwa sababu walinzi nayowekewa mbele yangu na beria nayowekewa mbele yangu ni kali kuliko ya kwanza. Mimi nakushangaa unaacha ibada. Tufanikiwe umeanza kupata tu hela kidogo, badilisha mboga, umeacha ibada. Ujinga huo. Mama mwenzako, ujinga huo. Umepata tu hela kidogo umenunua ka ST. Na ibada hutaki. Ujinga huo. Ujinga? Tena ujinga wa hatari. Ujinga wa hatari unakujaje? Wewe ile ST itakumeza. Hiyo ST ndio atakutumia kukufanyia jeneza lako. Si umewavuka hawa hapa? Si Nabii Frank ametamka neno ukavuka. Ukienda kwa hawa hapa, hawakuachi salama kwa sababu wanajua ukirudi kwa Nabii Frank, ukirudi kwa nani? Utawapiga zaidi sana. Kwa hiyo inabidi wakuchinjie mbali baharini. Lakini leo hawa kwanza nawaondoa. Na ambao wa kwanza walioondolewa kwako nawaondoa, na hawa wa pili katika jina la Yesu.
Amen.
Naondoa hiyo beria, naiondoa hiyo beria, naiondoa hiyo beria.
Amen. Amen.
Naiondoa hiyo beria katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naondoa na walinzi waliokaa kwenye beria.
Amen.
Nikwambie kitu, hakuna ibada yenye vita vikali kama ya leo.
Kabisa.
Ni rahisi kuokoka, pia sio kitu rahisi, lakini unaweza kuokoka lakini ukabaki pale ukateseka hujapata ona. Eh? Eh? Tuketi. Kuna wengine hapa Roho wa Mungu ataanza kunifunulia hizo beria.